Ni sekunde chache baada ya maporomoko, ni uchungu, uchungu wa kujaribu kuokoa ndugu Oscar Oduor aliposikia maporomoko na kuwasili hapa. Taswira aliyekumbana nayo ni hii ya nduguye aliyeangukiwa na orofa nne za jengo hili, na punde akagundua nduguye Moses Okoth hayupo tena, alifariki akijaribu kutoweka.
No, mpaka nione bro kwanza ametoka, my friend.
Na punde ikageuka na kuwa ni uchungu wa kutizama maiti ya nduguye. Taswira ya kwanza machoni ilikuwa ni maiti zilizoning'inia kutoka orofa mbalimbali. Ujenzi ulikuwa umefikia orofa ya 6 na orofa hizo zote ziliporomoka. Hapa ndani ikisemekana kati ya watu 30 au 40 wamekwama ndani ya vifusi. Na punde baada ya maafisa wa usalama kuwasili, vitoa machozi na kisha risasi kupigwa. Hii ilikuwa njia ya kutawanya umati uliomiminika kujionea hali. Alipigwa mawe na umma, naye akasemekana kujeruhiwa na vitoa machozi. Hali ikawa sio hali tena, wakijaribu kutoweka, baadhi wasiwezi kujificha. Na wanajeshi wa Kenya walipowasili walikuwa mkono mtupu, vyombo vya kuokoa au kuondoa maiti kwenye vifusi hawakuwa navyo. Mbwa nao waliodhaniwa kuwa wakunusa wakageukia raia. Vile vyombo vya kuwafunika mdomo vilikuwa pia vimeachwa. Tukapata mjenzi aliyenusurika.
Nilikuwa hapo ndani, nilikuwa floor ya kwanza. Kumbe ikaniingia kwa macho, mimi nikatoa mbio nikaenda.
Saa 6 baada ya jengo kuporomoka, sauti ya mama akiomba usaidizi. Alikuwa hapa kumwagilia jengo hili maji. Ni jengo lilosemekana kujengwa kwa kipindi cha miezi 3 na kufikia orofa ya 6. Juhudi za kuwaokoa bado zikionekana kushindikana. Umati uliokuwa bado unazidi kumiminika, ukihofia huenda ukaporomokewa na majengo zaidi, kwani majengo mengi hapa yanasemekana kutozingatia utaratibu mwafaka wa ujenzi. Katibu wa baraza ambalo linadaiwa lilikuwa limeidhinisha ujenzi, akafika hapa akakataa kuzungumza nasi, kujibu madai ya kazi duni inayotekelezwa na maafisa wake. Na licha ya idadi kubwa kudaiwa kufariki hapa ndani, kamishna wa polisi naye akaonekana kukwapa swala kuhusiana na idadi kamili waliofariki.
Two people have been confirmed dead, 8 have been taken to hospital, and 14 are unaccounted for as at the moment. But we still can hear some voices.
Ni zoezi ambalo kufikia sasa bado halijazaa matunda chini ya jengo hili, ikisemekana zaidi ya watu 30 au 40 bado wamekwama, huku sauti za baadhi wanaolia kuomba kusaidiwa bado zikiendelea kusikika. Hii sio mara ya kwanza kwa jengo nchini Kenya kuporomoka. Hata hivyo, inaonekana hakuna hatua zozote zinazochukuliwa. Purity Mwambia, KTN Leo, Imara.